Ni MBL TV hapa, nyuma kamera tuko na Rojo Kamanda. Kama unavyoona hapa masuperstar vijana waliojiamini, yaani ukiwaona chini mpaka juu, yaani ni vijana kabisa. Tunaanza na bro hapo, vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaweza ukaniambia kama hapo umefuata kitu gani na wewe ambaye ameoa nani yako yani?
Ya, hapa tunafuata kumsupport mwanetu hapo. Yani tunafuata kumsupport tu mwanetu na huyu hapa ambaye ameoa, yani mwanetu.
Poa sana. Mambo vipi bro?
Ya, fresh kama kawa.
Kama dawa.
Au nyama.
Nakukubali sana. Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Fabi TZ.
Au si?
Kabisa.
Hapo umefuata kitu gani yani kwa malengo gani na wewe ambaye ameoa ni nani yako yani?
Ya, hapa nimefuata kumsupport mwenzetu kwa sababu ile ni chali yetu, alitualika kuna sherehe fulani mke wake anatoka nje, so ikabidi sisi kama kundi tuje tumsupport. Ya, ila kusema tena ameona ni yangu, hapana, so ni yangu, ile ni chali yetu tunakuja kumsupport.
Aya, nifanye umbea kidogo. Nyinyi kama kundi yani mlimletea zawadi gani yani? Maana mimi sikuona kama nilikuwa sipo au sipo, naomba mniambie.
Yetu zawadi mimi siwezi nikaongea, labda CEO wetu hapana zao kupatia majibu yote.
Wewe huwezi ukaongea.
Hapana.
Hakuna shida. Tunakuja hapa. Mambo vipi bro?
Kama kawa.
Kama dawa.
Yeah.
Nakuona.
Unyama mwingi.
Pigo zako si?
Ya kisistela.
Umeshai.
Yeah.
Huyo aliyeoa nani yako yani? Mko kwenye kundi au tu ni ujamaa kwenye wa mtaani?
Jamani msela tu.
Au si?
Yeah.
Bana, naona umeshine vibaya.
Kawa.
Kofia shilingi ngapi?
Hii hapa 21 tu.
Au si? Umeoa sana huo.
Unyama mwingi.
CEO, mbona unakaa nyuma nyuma, unamwogopa nani yani?
Mimi simuogopi mtu.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Uko poa?
Unyama.
Nakuona.
Nipo.
CEO.
Yeah.
Utatuambia nini hapo?
So si kama one family. Kwanza tulikuwa tunaomba support. Support, watu wazidi kutusupport maana sisi kama kundi tulikaa chini tukajifikiria. Yani kundi yetu sisi tunajihusisha na kusupport watu. Kama leo tumekuja kumsupport Blaza Kevo hapa amechukua mke na tutazidi kusupport, lakini sisi kama kundi kwanza sisi tulikuwa tunahitaji support, tusapotiwe. Yani ndio.
Au ilo usijali, kila kitu kwa Mungu kitafanikiwa.
Okay, amin, amin.
Sasa huko nyuma nimeambiwa tu wewe kama CEO ndio utatuambia kama umeleta zawadi gani hapo. Naomba uniambie umeleta zawadi gani, yani kama kumsupport jamaa yenu hapo.
Ya sisi kwanza ningesema hii sio sherehe ya kwanza si kuingia.
Au
Na kama sio sherehe ya kwanza si kuingia, sisi kama kawaida yetu zawadi yetu hatuhitajiki. Waga hatutaji zawadi yetu. Kwa hiyo mtatusamea kwa hilo tu, zawadi hatuwezi tukataja.
sasa mbona kama unaniboa? Mimi nataka nijue zawadi nyewe kama family, yani mmeshine hivyo nikiwaangalia da. Ni unyama tu. Naomba nijue zawadi yenu.
Ya so mimi naweza nikaongea zawadi, lakini kwa kundi sisi waga tutaji zawadi yetu. Labda naweza nikaongea mimi wanangu akakasirika. Kwa hiyo singetaka kuwaboa wanangu, mimi sitaongea zawadi yetu.
Au si? Haina noma, asante sana.
Okay, fresh.
Mambo vipi?
Safi.
Nakuona.
Yeah.
Mbona kama unanuna furaha, yani furaha, naomba uchangamke.
Hamna, nipo kawaida.
Mimi naomba uachie tabasamu nzuri yani.
Hamna, kawaida yangu tu hiyo.
Au si?
Yeah.
Na wewe umekuja kumsupport kama wenzako au?
Yeah, na mimi nilikuja kusupport na wenzangu hapo kama kao.
Nakuona bro. Umependeza sana.
Thank you.
Asante.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh.
Poa.
Nyama kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Nikikuangalia da, japokuwa umeficha zawadi huko nyuma. Yaani naona nyie yani mnavovaa tu da. Mmetoa milioni ni.
Hamna, ni hela ndogo tu.
Ila yani nyie nikiwaangalia, yaani inamaanisha kabisa nyie zawadi yenu sio ndogo.
Ni ndogo kwa upande wetu, labda kwa upande wao wanaweza kuwa kubwa, lakini sisi tunaona ni ndogo.
Au si?
Ndio hivyo.
Unatuambia na wewe umekuja kumsupport nani brother yenu, sijui brother yenu, sijui jamaa yenu, umekuja kumsupport au?
Nimekuja kumsupport kwa ngambo mbili, kwa ngambo ya kundi na ngambo ya kijiji.
Wewe utamwambia nini? Yaani wewe kama uliyekuja kumsupport utamwambia nini kuhusu ndoa yake? Maana bro ameoa.
Siwezi nikasupport kitu kwa maana vitu vya ndoa mimi sijawahi kuwa kwenye ndoa.
Hata neno moja huna kabisa.
Neno mimi sina.
Haya, tunashukuru.
Hamna shida.
Na tunakuja kwa sister. Kama mnavyomuona sister ameshine vibaya sana. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Nakuona.
Ah, mie
Ah? Sister.
Niambie.
Wewe kama wewe yani unajisikiaje kuhusu siku ya leo?
Ah, najisikia furaha sana.
Au si?
Yeah.
Ah, ninavyokuona da. Ha. Kama ndo anaitaka YC, kama anaitaka nini, umeshine vibaya sana.
Asante sana.
Yaani ikizingatia wewe ni mzuri.
Ah, asante sana dada.
Wewe ndo mwanamke kwenye hili kundi lote.
Tulikuwa wawili ila mmoja kaolewa.
Au sio? Sasa wewe hapa kama wewe yani utaongea nini kuhusu hawa wanandoa?
Ah, nitawabariki tu, Mungu awatangulie mbele kwenye ndoa yao. Sina kingine zaidi ya hicho.
Umezaa?
Hamna.
Una mchumba?
Mchumba ninaye.
Unaye?
Eh.
Na wewe yani unapangilia lini? Na wewe tuje kama siku ya leo tufurahi nini unyama, marafiki zako nao wajipange, unapangilia lini yani?
Ah, siku sio nyingi tu.
Hivi soon.
Eh.
Au si?
Yeah.
Umeshani mkaba wewe nikiangalia ni maunyama yani nyie wote. Yaani mmependeza sana.
Kawaida yetu.
Au hujasogea mbele. Ungetuambia kama kundi linahusiana na nini, inatambulisha nini, yani mna malengo gani? Maana kila kundi ina malengo. Yani mtuambie tu uhalisia wenu kwa ufupi.
Ya sisi kama One Family, kundi letu linajihusisha na kusapoti watu.
Au
Tunataka tusapoti watu na mwisho wa siku tujulikane na sisi tusapotiwe pia. Maana hadi kwa sasa hatuelewi, bado hatujaona support, lakini sisi tuna support. Na kama tuna support watu, tulikuwa tunaomba mtu yote ambaye tunaona interview, mimi ndio sio One Family, so tulikuwa tunahitaji support. Tulikuwa tunahitaji support kutoka kwa watu watusupport, japokuwa sisi tuna support. Unaona?
yeah, ninavyouliza mnatafuta support ya kambini au maeneo huko? Eh?
Ya support, yani support ni support tu. Ya support ni support. Yani support popote pale natoka. Kama ni mkambini, kama ni Mambele huko, popote natoka.
Kama mnavyomsikia CEO anahitaji support. Kwa hiyo nyie mnaangalia, nyie ambao mko live, nyie ambao yani mtashare video hii, CEO kama kwenye kundi hili kundi hapa anahitaji support. Ya baada ya mafanikio ya kundi yako, tunajua yani kila kundi lazima lione mafanikio kama Mungu atabless. Sasa baada ya mafanikio ya kundi yako, wewe unapangiliaje wewe kama wewe, maana wewe ndio CEO?
Ya so hilo sana ni jambo la kufikiria, lakini sisi tunaamini kundi letu itafika mbali. Tunaamini kundi letu itafika mbali na pia tutaandaa sherehe yetu. Lakini sasa ni kitu cha kukaa chini kwanza tupate support kubwa na wanangu tukae chini. Unaona? Yaani kitu cha kufikiria kabisa na kinaomba muda sana.
Nyinyi kama nyinyi yani mimi ninavyoona mtakuja kuwa kundi kubwa. Mnaishije na mwanamke mmoja kwenye kundi ambao ni sister?
Ya swali nzuri sana, lakini si kwanza kwenye kundi tuko na wanawake wawili. Japokuwa tulikuwa na wanawake watatu, nafikiri unamfahamu Teddy.
Ya tunamfahamu.
Ya Teddy alikuwa ni mwanamemba wa Grap, ila so ndio hivyo tu. Aisha ameshakuwa na kwake, kifupi ashaolewa. Kwa hiyo kama ni wanawake soon tu hivi tutaongeza kundi, na sio wanawake tu. Hata wanaume pia tunawahitaji kwenye Grap. Tunataka Grap iwe kubwa.
Kama mnavyosikia mnakaribishwa, au sio?
Tunawakaribisha wote, wanawake na wanaume wote. Mimi naitwa Mr. Toboy Mweusi hapa.
Neno moja kwa MBL TV, yani sisi hapa.
Ya kwanza nimependa TV yenu na naombea tu kwa Mungu TV yenu iweze kufika mbali, muweze kufika hatua nzuri na ijulikane hapa kempu. Kwa hiyo sina msaada mwingine, sina neno nyingine hapa la kuongea tofauti na hilo hapo. Kwa hiyo naombea kwa Mungu tu TV yenu iweze kuwa kubwa zaidi.
Sawa, tunashukuru bro. Na nyie mfike mbali yani.
Asante sana. Big up sana.
Ila sikujua jina lako.
Mimi ni Toto Boy Mweusi, lakini ningependa wanangu nao wajitambulishe hapo.
Aya, jina.
Mimi naitwa Fake Brand OG.
Fabi TZ.
Aha.
JB Bando OG.
Yeah. Cheo ya kundi, huyu ni CEO.
Mimi ni mwanamemba tu kawaida tu kama wanamemba wengine hapa.
Aha.
Ya, mimi pia mwanamemba kawaida yani.
Bro.
Ndo kama ndao.
Ah, bro, cheo.
Ya, mimi naitwa Tompola, cheo yangu mimi ni msemaji tu kwenye kundi ya Gra.
Bro, hapa cheo yako yani?
Mimi mtunga hazina wa kundi, kwa majina naitwa Mr. Posho.
Sister, yani hapa cheo, jina nini tuambie.
Kwa majina
Hata jina la mchumba tuambie tujue.
Hamna mchumba, nitatambulishwa wakati mwingine.
Au si?
Yeah.
Sasa jina nini, cheo kwenye kundi?
Naitwa Lady Peace. Niko fashionable kwenye kundi, ukiona wanapendeza kwa sababu yangu.
Yaani asanteni sana.